Hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia kufika katika mgodi huu wa GGM. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kufanya kazi kwa uaminifu, na sisi Wanageita tunasema hakuna kilichosimama, kama ambavyo leo tuko kwenye mgodi wa GGM tunazindua mradi wa kupoza umeme. Nitumie nafasi hii pia kukupongeza sana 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 wewe pamoja na wizara yote, tunakupongeza kwa namna ambavyo unaendelea kuchapa kazi na kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi Wanageita tuko pamoja na wewe.
Kamati ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, na kwa bahati nzuri leo nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nipende kutoa salamu kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya PIC, na kwa kuwa leo tumeshuhudia uzinduzi wa kihistoria ambao umeandikwa katika mgodi huu wa GGM, ambapo umeme wa gridi ya taifa umefika katika mgodi huu. Sisi kama kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, maeneo haya ni ya muhimu sana, na hata serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kusimamia na kuhamasisha uwekezaji katika maeneo ya migodini. Kwa hiyo miundombinu iliyofanyika hapa na kukubali kwa mgodi huu kufanyika uwekezaji wa namna hii kwetu sisi ni furaha tele, na tunaendelea kuipongeza serikali pamoja na shirika la TANESCO kwa kuwekeza katika miundo hii, na tunaamini mapato sasa ya serikali yataenda kuongezeka, na kama alivyosema mheshimiwa kakaangu Msukuma, wafanyakazi wa mgodi huu, na kwa kuwa kutakuwa na unafuu wa matumizi ya mafuta, basi management ifikirie kuwafanya nao wafurahie uzinduzi uliofanyika leo.